I have been a member of parliament, this is my fourth year. I live in the same house in the village yenye nilijenga 2015 nikiwa kijana. Because sikuingia hapa kujitajirisha. Wao wananicheka by the way. I am the poorest senator of Nairobi. Do you know that?
Edwin Sifuna amekuwa na mahojiano pale katika stesheni moja pale Western na amefunguka mengi. Alikuwa anazungumza katika lugha ya Kiswahili na hapa nimekuandalia video yake uitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Mnanielewa? Kwa hivyo kwa kugawa pesa za barabara, lazima kaunti zipewe pesa za barabara ziweze kufanya hiyo kazi ya kaunti. Kama hapa Nairobi, Kenya Urban Roads Authority na KeRRA wanafanya nini Nairobi? Nairobi inatakiwa wapewe pesa, county government ya Nairobi wafanye barabara zetu. Nilishikwa na aibu sana bwana. Naona ati president ameenda kufungua flyover ya mita 400 na imetucost 3 billion shillings. Ila hali ukiangalia pesa ambazo Nairobi inapata za RMLF ya kutujengea barabara zingine ni a fraction of that, na mtu anaenda pale anapiga makofi. What is supposed to happen? Unajua hata kama umesema hiyo overpass inapunguza jam, hakuna shida. Uko kwa jam kwa barabara. There is a road. And there are entire wards in Nairobi, there are no roads. Sasa ukiuliza watu wa Nairobi, kati ya kukaa kwa jam kwa barabara na kukaa kwa jam kwa matope, which one is the priority? Which one is a priority? Wabone. So when we tell them these things, and there's a reason why national government imekatalia hizi functions. It is about procurement. They want to be in control of the procurement. Kama sasa Ruto ndiye anajua huyo contractor mwenye ameweka hiyo overpass hapo. Na hii ingine hapa chini yenye wanajenga hii ya inaitwa Harambee Avenue. Yeye ndiye anajua huyo contractor. So it is about procurement. Wanataka wakuwe in control ya procurement kwa sababu ya vitu ya mapercent. Na hii ndio vitu tunataka kumaliza. Unajua? Tunataka tumalize. Sisi hatutaki kuingia kwa serikali ati kujitajirisha. Mimi watu wenye kwanza mnakaribishwa muone penye naishi nyumbani huko Bungoma. Muone nyumba yangu, na nikibadilika nikuwe na nyumba ya ghorofa 20 baada ya miezi 2 kwa serikali, mjue mtu ni mkora. I have been a member of parliament, this is my fourth year. I live in the same house in the village yenye nilijenga 2015 nikiwa kijana. Because sikuingia hapa kujitajirisha. Wao wananicheka by the way. Baloma anga bali nne chisendi tabali sikia. I am the poorest senator of Nairobi. Do you know that? Sikia hapa Nairobi kuna miradi. Ese bechanga hata wazinyana bola chi story mutauni muno. Bechanga sa esi weekend na hii ni kitu you know for a fact it happened. Watu walipiga hesabu ya kukula kiwanja ya Tom Mboya Social Hall. Pesa mzuri tu. How do you grab Tom Mboya Social Hall? How do you grab Tom Mboya Social Hall? Wanakuja wanakuambia Sifuna kuna kipindi hapa. Lakini lazima tupige tukiwa pamoja. Nikamwambia mimi tafadhali mniwache. Na mimi ndo nilichukua hiyo swali ya Tom Mboya Social Hall nikapeleka bunge, ndio waziri huyu Wahome akacancel hiyo title walikuwa wamepatia private developer.
Kipindi ni pesa.
Si ndio? If I wanted I would be a rich senator. Nairobi hapa viwanja zinakuliwa kila siku, wanaenda walifika mahali wakasema huyo wachaneni naye, huyo hatakubali na hata msimwambie inakuliwa kwa sababu anaenda kusema.
Ndio maana kulikuwa na degazettement ya police station hapo.
Correct. Wakati wamedegazette hii police station, Musalia tulimuita huko ya nini ya yaitwaje hapa hii. How do you degazette a police station ambaye na bila kuuliza wale wafanyabiashara wa hapo Upper Hill, because Upper Hill is one of our commercial hubs. Na mimi walinipigia tu simu wafanyabiashara wa Upper Hill. Wananiambia boss, yani wameamka tu siku moja wanasikia OCS ameambiwa vacate police station. Ati wametransfer polisi wameenda bila kuuliza mtu yeyote. Sasa ilibidi sasa tuanze. Unajua shida ya hii serikali bwana, kuna ukora mingi sana na hawatakangi kuelezea wananchi hata kama kitu ni mzuri, they have a very bad communication policy. Wanangojanga vijana walie kwa nini, kwa social media, oh airport imeuzwa, ndio wanakuja kujieleza. Oh, Upper Hill police station imeuzwa, ndio wakuja kujieleza. So Musalia alikuja baadaye, sisi tukamsummon pale Senate, akatuambia story mrefu, akatuambia oh, bunge imechukua nyumba ya St John's ambulance pale. Sasa ilibidi tuwa compensate, na tukimuuliza what is the value, kwa sababu unajua huwezi sema umechukua mahindi gunia mbili, hata barter trade ile tulikuwa tunafanya, ati umechukua mahindi nimechukua kuku yako moja, wewe unachukua mahindi gunia tano. Hiyo ni hesabu aina gani?
Boss, lazima tulinde rasilimali za wananchi, hata kama ni kucompensate mtu. Ukiuliza Musalia Mudavadi, na hizo clip ziko pale, mnaweza kuona. Tulimuuliza, what is the value of the land ya St. John's? Nyinyi mnajua hiyo ofisi ya St. John's iko hapo katikati karibu na media center. Mnaijua? Ako ka building hako, na una compare eka moja, hiyo shamba ya Upper Hill ni kama ya police station ni kama eka 2. Eka moja ya shamba hapa Upper Hill ni zaidi ya shilingi milioni 600. So hiyo ni mali ambayo mmepoteza nyinyi kama wananchi, lakini hakuna mtu anawawajibikia.
Sasa Omwami, labda tukiuliza, kuna swali ulilihepa la nani kwamba utasimama kiti cha urais bado, na hapa nyuma ulisema kwamba it's from SG to HG to HE. Sasa kama HE, umejua hatujaiona ile kandarasi ya nini ya SGR.
Ya SGR.
Kama HE, utatusaidia kuziona hizi kandarasi mpaka hii yenye inatoka nini ikienda Malaba?
Naam. Kwanza nikuambie kwamba mimi nilipofika Taita Taveta ulikuwa ni mkutano wangu wa kwanza wa hadhara baada ya hawa kunifurusha katika zile nafasi zote ambazo baba alikuwa amenipatia. Unaona? Na ni kawaida, unajua Waluhya wanajua mzee wa boma akikufa unaonanga mtu amekujia mjane kidogo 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 kidogo, ile mahindi ilikuwa kwa store ya watoto yake kula imebebwa, wajomba wake wanakuja wanachukua nguo. So wamenivua kila kitu, kila kitu, kwa sababu hii vitu yote kwanza nilikuwa nimepewa na baba. Ile imebaki tu ni ile nilipewa na wananchi wa Nairobi. Na unajua kuna wimbo ya Kikristo napenda sana, ile inasemanga miezi ile miaka iliyoliwa na nzige itaregeshwa. Wananchi wakaniambia, "Sifuna, wacha wakutoe nguo ziishe zote, tuanze kukuvalisha mpya." Omanye ne khwalukhanga bembanga bali lelo Mungu bembia mayi undomanga lelo Mungu bembia. Mnajua hiyo wimbo? So hawa vijana wa Taita ndio waliniambia, "Sifuna, tunataka utoke SG uingie HE." Unaona, ni mabadiliko fulani katika nchi yetu. Na baada ya sisi kupewa hiyo nguvu, mimi nataka turudishe uwazi katika hii mambo ya procurement. Na nina historia ya hii mambo, unajua, kwa sababu kuna ile kuongea na kuna ile kutenda. Wale ambao wanakumbuka, tulikuwa na mvurugano mkubwa sana na Mheshimiwa Raila kuhusu ile airport deal ya Adani. Unaona? Kuna wengine wanasemanga, "Oh, Sifuna alikuwa hawezi pinga baba." Si kupinga ati kwa sababu humheshimu. Baba alikuwa mwanademokrasia. Kuna wakati ambapo tumeamuka tukaambiwa ati airport imepeanwa kwa Adani. Unaona? Wakakuja wakaanza kusema, "Oh, unajua ilikuwa PPP, sijui nini." Ukiangalia sheria ya PPP yenyewe inasema kwanza taifa lazima liorodheshe miradi yote ambayo wanaita priority projects ambayo tunatafuta PPP. Dunia mzima ijue tunatafuta airport, tunatafuta reli ya kwenda Kisumu, tunatafuta reli ya kwenda Bungoma ama Malaba, si ndio? Baada ya kila mtu kujua hivyo, uwazi una dictate ya kwamba ukipata hiyo PPP, si ati wakutumie kwa email yako ama kwa desk hapa ati ukae nayo. Hapana. Una ile responsibility ya kutangaza kwamba Kisondio amesema ako na proposal hapa, anataka kujenga airport na hii ndio proposal yake and this is how it makes sense. Hiyo uwazi ni kitu ambayo tunataka katika public procurement ili tuweze kujua. So baba alisema, "Ah, nyinyi Sifuna mnapiga kelele, mtafukuza wawekezaji." Tukamwambia baba, wewe ndio ulitufunza hii mambo ya uwajibikaji. You are the one who taught us that we need to live in a country that is transparent. So tukavurugana na yeye, hata alikuwa na jamii mingi saa ingine anagonga meza, naambia Jacob, wacha tu hao watu wafanye the right thing. Alafu anakaa, after 2 weeks nikaona Mbadi amepublish new regulations na ziko pale, anaweka mpaka
Unatafuta sehemu ya kudesainiwa picha nzuri ya nyumba, iwe sitting room, bedroom ama deco ya jumla? Tafuta Sisi Lugs Interior. Bei nafuu, kazi safi na ubunifu ya kiwango cha juu. Badilisha muonekano wa nyumba yako kwa ustadi na utaalamu. Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.